Mstari wa 7 asema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wao wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kwa Mungu atusaidie sana katika ile eneo. Kwa Biblia hapa inatoa maelekezo ni namna gani Yesu Kristo alivyokuwa mtii, namna gani Yesu Kristo alivyokuwa anatenga muda kuhakikisha kwamba anaomba kwa kina mpaka majibu yanatokea. Kwa hiyo wewe na mimi kama tayari tu wana wa Mungu tukajikita katika imani vizuri, nachotaka nikwambie dada ulioko hapa ambaye umeolewa, ukijifunza kanuni hii unaweza kumwombea mume wako na majibu katika biashara, iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe ni ufugaji, iwe ni chanzo chochote cha mapato, ukijitoa kisawasawa, Mungu ninakuhakikishia atafanya na kuzidi. Yamkini pengine Mungu anasubiri wewe uwe mtu wa kuweza kuomba familia yako ili kuweza kupata watoto bora wanaofanya vizuri mashuleni. Hatuna namna nyingine, msingi wake ni kujikita kwenye maombi katika jina la Yesu. Chochote ambacho unakifanya usipoweza kuperform vizuri kwenye how to pray, ni ngumu sana kushinda challenge katika ulimwengu tulio nao. Na ndio maana mwishoni kule Yesu anawaambia wanafunzi wake, ombeni ili msije mkaingia katika majaribu. Kumbe kuna wakati watu wanaingia kwenye majaribu ni kwa sababu hawajatenga muda mzuri wa kuweza kuomba. Na sijajua ni jaribu gani ambalo limekukabili sasa, au ni jaribu gani litakalotokea baada ya hapa. Pona yako wewe ni kuingia kwenye maombi, kwa sababu Yesu alisema ombeni ili msije mkaingia katika majaribu. Tafsiri yake, kumbe kuna wakati mwingine kuna baadhi ya majaribu yanaweza kaja ni kwa sababu wewe mtu wa Mungu haujaomba. Na niko hapa mchana wa leo kukuhamasisha uwe muombaji mzuri ili vitu vitokee hata katika nchi yetu ya Tanzania, ili iweze kuwa vizuri. Tunahitaji watu ambao ni waombaji, hatuhitaji watu ambao ni walalamishi, kwa sababu anayeweza kubadilisha moyo wa mfalme ni Mungu. Unaposoma Mithali 21 mstari wa kwanza inasema, naam, hata moyo wa mfalme huwa mikononi mwa Bwana. Kwa Mungu analiangalia kanisa, ni nani atakayesimama katika zamu kwa ajili ya kuliitia jina la Bwana ili misiba inayoikuta nchi iweze kuondoka. Majibu hayapo kwa wanasiasa, majibu yapo kwa Mungu. Mungu atusaidie tuweze kuijua siri hii ili tuchomoke katika haya yanayotung'ang'ania, mpendwa. Haleluya. Kwa tukaje kuona Yesu mwenyewe anaongea. Unaposoma Yohana 16 mstari wa 23. Yohana 16:23. Tuangalie maandiko haya. 16 mstari wa 23. Tuone maneno haya ambayo Yesu anayatamka. Anasema hivi. Yohana 16 mstari kuanzia wa 23. Anasema hivi. Anasema hivi, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini nawaambieni, mkimwomba Baba neno lolote atawapeni kwa jina langu. Anasema hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu. Anasema ombeni nanyi mtapata, na furaha yenu ipate kuwa timilifu. Sasa jiulize, hivi yawezekana kweli Mungu akawa ni muongo? Lazima ujue, yamkini pengine sisi huenda kuna shida fulani haijakaa vizuri. Kwa hiyo tunapokutana ni kukusaidia wewe kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, ili katika yale unayohitaji ukiomba lazima Mungu afanye. Yesu anasema naam, hata sasa hamkuomba neno lolote. Anasema ombeni ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Sasa swali linakuja, hebu niulizie jirani yako, maisha unayoishi ndio mpango wa Mungu huo? Haleluya. Nataka nikuulize tena, maisha hayo ambayo unaishi ndio mpango wa Mungu? Unakuta jibu sio. Mungu anataka tufurahie ulimwengu huu. Mimi ninahuzunika, mimi ninasikitika unapokuta pia pale mlokole anatamani kufa kufa, awahi kuondoka katika ulimwengu huu. Mungu anataka wewe uishi muda mrefu ili umtumikie, ili pia ufurahie sababu ya wewe kuwepo katika ulimwengu. Mungu aliyekudesign na kukufanya jinsi ulivyo alikuwa ana sababu.
Na kwa maana hiyo ni Ibilisi anaweza kawa na kuhubiria vibaya kwamba hata aina ya maisha fulani sio saizi yangu, ni ya watu fulani. Nachotaka kuongea ni uongo. Hata huduma yetu hii ambayo Mungu ameanzisha mahala hapa, nachotaka nikwambie na wewe, maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu, ninataka uanze kupata picha kule tunakokwenda, vile tulivyo sivyo tutakavyokuwa. Msingi wake uko kwenye maombi, na maombi yetu tukikaa leo vizuri, kuna vitu vitaonekana. Tunataka leo tumuinue Mungu wa kweli, kama ambavyo pia Elia alivyokuwa amemthibitisha Mungu wake akawashinda miungu wa bahari. Shida kwamba leo tuna walokole wengi ni wavivu kuomba, na ukiwa mvivu kuomba, sahau kuperform katika ulimwengu tulionao. Na matokeo yake kila siku tutakuwa tunadanganywa na roho za uaguzi na roho za utambuzi, kwa sababu kumbuke, ukiwa na Mungu utaanza kuona, utajitabiria, Mungu atakuonesha vita vyako, utajua kusimama. Tutakwepa hata zile ibada za kiganga. Mtu akikutazama namna hii hakutabirii, ni kama vile anakuagulia. Tutakwenda kuangalia kwenye Biblia inatoa maelekezo ya aina gani kwa mtu apendaye ibada za jinsi hiyo. Haleluya. Shughuli za kihuduma na kukosa muda wa kuomba. Na nilisema tujifunze kwake Yesu ambaye huyo alikuwa ni Mungu mwenyewe. Sasa sembuse wewe mwanadamu wa kizazi hiki, ukumbuke kwamba umejawa na changamoto za kila aina, kiasi kwamba kwako unatingwa hata kukosa muda wa kuweza kumuomba Mungu aliyekuleta hapa duniani. Na nikaja kugundua hii ni mbinu kubwa au ni silaha ambayo ameitumia Ibilisi kwa watu wengi. Amepiga upofu katika fikra zao ili ukweli wa injili hii usiwazukie. Kwa hiyo kupitia maombi haya, ukishajua namna ya kujisimamia, kuna vitu kwako Mungu atafanya. Haijalishi umesimama katika changamoto za aina gani. Lakini kupitia asubuhi ya leo, baada ya wewe kuyajua haya, lazima kuna roho moja uikatae ya wewe kuweza kuwekwa uzezeta katika jina la Yesu. Lengo la Mungu ataka kupitia injili hii ufahamu wako ufunguke. Unaposoma Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3, umeandikwa hivi, anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Mstari wa 4 anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo Yesu aliye sura ya Mungu. Amen. Na ndio maana pia leo nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Uelewe. Haleluya. Kanisa lazima lijengwe juu ya msingi wa neno halisi la Mungu. Kuna kitu kinaitwa kanisa, lakini pia kuna vitu vinaitwa huduma. Na ndio maana baadhi ya huduma, msimamizi wa zile huduma akifa, ile huduma inakufa. Lakini lengo la Mungu hakutaka iwe hivyo. Ndani ya kanisa ndiko kuliko na huduma hizi zote. Sasa wakati mwingine pia Ibilisi anaweza akakupiga upofu ukashindwa kulijua hili. Na ukumbuke Yesu Kristo alishatambua hili kwamba haya maandiko ambayo yameandikwa yamefichwa sana. Ili pia tuweze kupata ufunuo wa maandiko hayo, lazima tujinyenyekeze mbele za Mungu mwenye kuweza kutoa nini? Majibu. Kwa hiyo Ibilisi, moja mbinu kubwa ambayo anaitumia, Biblia imemtafsiri kama Mungu wa dunia hii. Na kama ni Mungu wa dunia hii, ujue pia tayari ana mawakala wake wanaotenda kazi kwa siri sana, jambo ambalo wewe ukiwa na ufahamu mdogo huwezi kujua. Anasema amepupusha fikra zao ili nuru ya injili isiwazukie, washindwe kujua namna pia kuweza kuomba. Sasa na Yesu alishajua siri ya kushinda kwetu ipo kwenye kuomba. Na shetani anafahamu ukikaa vizuri na Mungu kwenye kuomba utafanikiwa na kujua siri nyingi. Na ndio maana pia leo amegeuza baadhi ya watu wamekuwa ni mawakala kabisa wa kishetani, ingawa wamevaa sura, ingawa wamevaa vazi la kitumishi. Lakini pia ili uweze kuelewa haya, lazima Mungu akupe neema ya kuweza kuzama kwa kina ili uweze pia kuijua siri hiyo. Kwa sababu tupo katikati ya kizazi ambacho kimekengeuka. Na wataalamu wanasema palipo na msafara wa mamba na kenge pia wapo. Na kama haujaweza kujifunza elimu ya kuweza kupambanua kenge ni upi na mamba ni upi, lazima uende na maji. Na kwa maana hiyo ninataka leo nikurejeshe katika kanuni ya Mungu. Yesu anasema yeye ni njia na kila ajaye kwake kamwe hatapotea.
Mojawapo ya mbinu ambayo Ibilisi anaitumia ni kuwapoteza watu washindwa kusimama na kuweza kujiombea na kuhitaji siku zote msaada wa maombi na maombezi. Na ndio maana kila chapo leo utasikia mahali fulani kuna huduma fulani, kazi yake kubwa sio ibada bali ni maombi na maombezi. Hii ni mbinu ambayo imejificha kwa hali ya juu sana, lakini mwisho wa siku wale watu nyuma wanakuwa na ajenda kipepo. Ukisha kwenda miezi kadhaa, anajua tayari ile roho ameshaanza kukuimpact. Baadaye sema, je, unaonaje mwisho wa siku mtu wa Mungu tuendelee kubaki hapa hapa kama kanisa fulani? Na hiki ndio kimekuwa chanzo cha tukanisa twingi kuzaliwa katika jiji la Mbeya. Si tupande ninachoongea, nataka tuangalie kusudi la Mungu la nini, kwa sababu Mungu kila kitu amekuwekea kanuni. Lazima tutembee katika misingi ambayo Mungu ameweza kuipanga leo. Na ukiwa muombaji, kumbuka kwamba Mungu atakuonyesha mambo makubwa na utajua ni kwa nini tupo katika hili eneo. Lakini ukiwa mwilini, brother, hauwezi ukaelewa. Kama ambavyo Yesu alivyokuwa kule jangwani akaongozwa na Roho kwa muda siku 40, alizama katika kufunga na kuomba. Mwisho wa siku Mungu anamfunulia namna ya kuweka misingi ya kanisa lake. Yesu amezamilia, anataka jiji la Mbeya liweze pia kupona. Anataka kanisa litakalosimama katika misingi ya neno la kweli liwarejeshe watu katika kweli. Kazi hii sio jepesi, inahitaji watu watakaojikana, inahitaji watu watakaojitoa, inahitaji watu watakaosema yatosha sasa katika jina la Yesu. Tunahitaji kumwona Mungu aliye na majibu. Mungu amekuandaa wewe brother, hata kama kuna mbinu anatumia ibilisi, nataka nikwambie wewe ni mwongo. Mahali pale pale ambapo alipozarau, mahali pale pale alipozaliwa Yesu, ndipo historia ilipoweza kubadilika. Hata tuko katika maeneo haya, lazima pia ujue Mungu anataka tulifunue kusudi lake. Hata ibilisi kama atasimama na majeshi na mapepo yake kwa ajili ya kukutilisha wewe roho ya shaka, lazima uipinge, ujue hiyo ni mbinu ambayo ibilisi anaitumia. Ukisimama katika kweli, lazima Mungu ninayemtumikia akutokee katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu hakukubali kuchingwa. Yesu hakukubali kuchingwa. Sasa ziko mbinu nyingi ambazo ibilisi anazitumia. Lakini pia kumbuka, wiki iliyopita nilishia hapa. Lengo la kuomba ni nini? Tukasema ni kupokea majibu ya mahitaji yetu. Amen. Paulo mtume tunaona analiweka wazi hili. Unaposoma Filipi 4:4 mpaka 7, naomba nisome katika jina la Yesu. Maandiko yameandikwa hivi. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, msijisumbue kwa neno lolote, katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Anasema haja zenu na zijulikane kwa Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zetu iwe hifadhi mioyo yenu na nia zenu. Anasema na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hapa tunaona Paulo mtume anawaambia Wakolosai haja zao zijulikane na Mungu, sio mwanadamu. Katika kizazi tulicho nacho, watu wameweza kujibrandi, watu wameweza kujitukuza kama vile ni mfano wa miungu fulani. Sikiliza nikuelekeze, tunachofuata sisi ni maongozi ya Biblia. Mungu anataka wewe uweze kujisimamia, mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haja zetu na zijulikane kwa Mungu Baba. Kwa lengo la kuomba ni kupokea majibu kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Yesu mwenyewe alithibitisha jambo hili. Unaposoma Mathayo 7:7 mpaka 8, Yesu anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa tunaona Yesu alikuwa sio mwongo. Na tukaja kuangalia watu watatu katika Biblia ambao walisimama katika zamu na kuomba, kama ambavyo pia leo hata kanisa lazima turudi tusimame katika zamu tuweze kuomba majibu yanayoitesa nchi yetu yatoke kwa Mungu, si kwa wanadamu. Kwa sababu ukiwasikiliza wanadamu watakutengenezea mbinu ya conflict ili umchukie fulani, umchukie fulani na kuona mtu kama ndio sababisho la matatizo. Hizo ni mbinu za wanapolitics, lakini ukweli wa Mungu, tukiliitia jina la Bwana, Mungu ataachilia majibu kwako. Na ndio maana Yesu alisema tunavyoomba kama wana wa mfalme, Mungu ataachilia majibu. Katikati ya ulimwengu ambao umejaa changamoto, utatembea kama mwana fulani wa Mungu, utatembea kama mtu fulani unaye Mungu. Akiibuka mchawi, akiibuka mtu yote mwenye hila za ajabu, Mungu atakupatia mbinu za kuweza kujua kitu ambacho kimefichika ndani ya mtu huyu, na utaweza kushinda katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza pia kumuona Ibrahim. Kama Ibrahim Alisimama kwa niaba ya nduguye. Kumbe hata sisi leo tunaweza tukasimama kwa niaba ya ndugu zetu, wadogo zetu, wazazi wetu, rafiki zetu ambao bado hawakupata nafasi ya kumjua Mungu. Hawa watu wamefungwa katika ulimwengu wa roho. Wakifunguliwa, Mungu atafanya vitu kwao, watakuwa ni watu safi. Wapiga nondo, kuna wengine pia ndani yake watakwenda kuwa watumishi. Mungu anataka kanisa lisimame katika zamu. Hao tuwaite katika ulimwengu wa roho, si katika ulimwengu wa mwili. Makahaba, Mungu anataka wafungue wao wadada wazuri watakaosimama na kumtumikia Bwana, wakiimba na kuworship katika sifa za indipo. Ibilisi amewafunga katika ulimwengu wa roho, hawajui ni kwa nini wanafanya vile, lakini kanisa likisimama katika zamu, hawa wakifunguliwa, mamia kwa maelfu yao watamtukuza Bwana. Kwa hiyo wewe na mimi tuna kazi hiyo. Wala rushwa wote walioko serikalini na wamejisahau, wakazani zile nafasi walizipata kwa akili zao. Hawa pia nao lazima waombewe, wachomoke huko. Wakisimama vizuri, watasimamia haki na watu hawataugua. Na kama watu hawataugua, Mungu ataonekana katikati yetu. Haleluya. Tulimwona Lutu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 17. Naomba nikimbie haraka. Tukaona maneno haya. Bwana kanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu na hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanavyotenda, ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahim alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahim alikuwa na uchungu, akajua kule kuna ndugu yake. Hata leo kanisa limesahau kama kuna ndugu zetu wamefungwa. Kama Ibrahim aliweza kusimama kwa niaba ya nduguye, hata wewe pia leo unaweza kusimama kwa niaba ya ukoo wako. Hata wewe pia leo unaweza kusimama kwa niaba ya mji mahali ulipo. Hata wewe pia leo unaweza kusimama kwa niaba ya kazi ambayo unaifanya. Hata wewe unaweza kusimama kwa niaba ya jambo lolote lile. Sasa je, kanisa ni wapi tunafeli? Nisikilize katika maeneo haya, Mungu atusaidie. Amen. Turudi tumwangalie mtu mmoja anaitwa Nehemia. Fungua Nehemia sura ya kwanza. Aliwezaje kusimama mbele za Bwana na Mungu akayasikiliza majibu? Na hata pia wewe leo ukisimama vizuri kabisa, Mungu anaweza kafanya jambo. Ibilisi anatutenda kwa ila sana. Na lengo la Mungu kulifunua neno hili, anataka tujue ukweli ili pia tuweze kuzishinda mbinu anazoweza kuzitumia. Nehemia sura ya kwanza. Nehemia sura ya kwanza. Tutakwenda kuangalia hapo. Nehemia sura ya kwanza. Tutasoma mstari wa 5 mpaka wa 9. Nataka tuangalie maandiko haya haraka haraka. Na wewe pia mtu wa Mungu, ukishajua siri iliyoko katika maandiko haya, utaweza pia kusimama vema na Mungu. Naomba nisome Nehemia sura ya kwanza. Wewe unayeandika Nehemia sura ya kwanza. Nitasoma kuanzia mstari wa 9, mstari wa 5 mpaka wa 9. Tuone maandiko vile yameandikwa. Maandiko yameandikwa hivi: nikasema ninakusihi e Bwana Mungu wa mbingu. Asema nikasema ninakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Asema tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo wanapoziungama dhambi za wana wa Israeli waliozifanya juu yako. Asema naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala tukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia, anasema mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu. Sasa haya tunaona ni maombi ya mtu mwenye akili. Huyu ni Nehemia. Akaona kuna vitu haviendi ndani ya taifa la Israeli, ndipo akaamua kufunga na kuomba. Akapeleka maombi mazito mbele za Mungu. Akasema, ninakusihi Bwana, tega sikio lako upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako nayeomba kwa ajili ya taifa la Israeli. Taifa la Israeli leo ni ukoo wako. Taifa la Israeli leo ni Mbeya na ni Tanzania yetu. Ukumbuke watu wakiwa na Mungu, na ndio kusudi la Kristo, alitaka injili ihubiriwe kwa kila mtu. Watu hawa wajue kusimama mbele za Bwana.
Na Nehemia tunaona asema, Bwana alikumbuka agano lako ambalo ulimwambia mtumishi wako Musa. Ulisema mkitubu na kuachana kabisa na maovu utawakusanya mpaka mahali pale ulipopateua ili kupata kuliweka jina lako. Hapo watu watakapolitia jina lako wapokee majibu katika jina la Yesu. Mahali alipopateua Bwana Mungu wetu katika kabila zetu zote ni hapa tulipo. Tukilitia jina la Bwana, ukisimama katika zamu, majibu utayaona. Kama ambavyo pia tunaona Nehemia aliweza kuomba kwa ajili ya taifa la Israeli, kama ambavyo pia Ibrahim alivyokuwa ameweza kuomba kwa habari ya nduguye. Je, kwa nini pia wewe leo ukaomba na Mungu asikuachilizie majibu? Mungu wetu sio dikteta. Ukikaa katika haki, mahusiano yako yakiwa vizuri baina ya mwana na baba, yale ambayo unayahitaji Mungu atayafanya, mtumishi wa Bwana. Sasa moja ya sababu kubwa ambazo wakati mwingine pia zinaweza zikashindwa kusababisha tushindwe kupokea majibu ni roho za kunungunika, roho za kulalamika. Amen. Nisikilize, nimesema ni roho za kunungunika au roho, si ndio? Kuna roho za kulalamika na kuna roho za kunungunika. Kwa hiyo ukija kumtazama Nehemia akagundua swala sio kulalamika, swala ni kumwomba Mungu aachilie majibu. Ndivyo pia ilivyo hata leo. Sasa mfano leo, nisikilize, niongee kidogo kitu ambacho ni kigumu. Yeremia 33 asema niite nami nitakuitikia, si ndio? Nitakuonesha mambo magumu na usio yaweza. Nije kwa taifa la Israeli. Taifa la Israeli Mungu alikuwa ameliwekea utaratibu. Kila kizazi ilikuwa lazima awepo mtumishi atakayesimama kwa niaba ya lile taifa. Na ili taifa la Israeli walisahau kama wao walikuwa ni limbuko katika ulimwengu huu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mwisho wa siku wakamwambia Samueli, sisi tumechoka kufuata kanuni za kimungu, tunataka umuombe Mungu wako huyo atupatie mfalme kama mataifa mengine. Samueli alipokwenda kumuuliza Mungu akasema okay, wanataka nini hawa jamaa? Wanataka wawe mfano wa mataifa mengine. Akasema okay, nimemwandaa mtu anaitwa Sauli ili awatawale. Sauli mwanzoni alianza vizuri, lakini baadaye alianza kuliburuza lile taifa la Israeli. Hawa wanadamu walisahau kama wao ndio walikuwa wamemwomba Mungu wapate kiongozi mfano wanasiasa. Waliburuzwa kisawasawa. Na ndipo sasa baadaye, baada ya kilio chao kuzidi, Mungu anakuja kumwandaa Daudi. Sasa katika ulimwengu tulionao, usipokuwa makini kuitumia akili yako vizuri, unaweza ukachanganywa na watu. Nataka nisimamie hapo. Leo ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, leo ukifuatilia habari mbalimbali za makanisa, kulingana na wakati tulionao huu wa uchaguzi, makanisa na wachungaji wamegawanyika. Uongo au kweli jamani? Huyu ataongea lile na huyu mwingine ataongea lile. Na si hao tu, na hata waandishi ukifuatilia sana kwenye kuwasikiliza pia nao, licha ya kwamba ni wanataaluma katika hilo eneo, lakini ukija kutazama kwenye mitazamo yao utagundua kabisa huyu ameegemea huku na huyu ameegemea huku. Na huyu aliyeegemea huku, hata kama kuna kizuri kitafanyika huku, usitegemee kama atakiandika vizuri. Lakini nataka nije kwako mtu wa Mungu, wewe kiwango chako cha kuchambua mambo kikoje, ili ujue kujisimamia vizuri. Kwa sababu nitoe tu mfano, niachane na huko. Nikaenda kwa Antoni, nikasema Antoni, Tuntufye ni mtu mbaya sana. Nikamlisha ile roho pasipo yeye kuwa na uchanganuzi, atakachobaki kukikalili, Tuntufye ni mtu mbaya sana. Akitoka hapa atamwambia na mtu mwingine, yule jamaa ni mbaya sana. Ni mbaya katika maeneo gani? Kwa hiyo kwa lugha ya kibibilia sisi tumeagizwa kuweza pia kuomba. Na ndio maana pia sasa leo ni rahisi sana kanisa leo kuchanganywa na wanasiasa. Kwa Mungu atusaidie katika ile eneo. Mimi leo nimesimama kibibilia, nataka nikuelekeze njia iliyonyoka. Hao watu ni maisha yao, lakini wewe unasimameje peke yako katika kuyachambua hayo? Usichukie upande huu wala usichukie upande huu, ukae Sawa sawa na Mungu ambaye amesema watu wote ni wake. Sio kama kuna mtu ameelewa vizuri. Haleluya. Hivi vyama vyote hakuna chama ambacho kiko pure, kwa sababu hao watu ni maisha yao ya kidunia. Lakini kanisa likikaa na Mungu, tutajua namna ya kuweza kuombea, kwa sababu hawa watu wameumbwa na Mungu. Mioyo yao ikibadilika watatenda haki. Lakini kanisa likikaa katika mwili, tutaingia katika kupigana. Angalia mfano wa nchi ambazo leo kumetokea machafuko ndani ya nchi hizo. Mfano ukiangalia pengine Kongo, swala la M23 pamoja na serikali iliyopo, ukiangalia ni vikundi vile ambavyo vinashindana kwa ajili ya maslahi yao. Ukija pia kadhalika kuna nchi moja inaitwa Haiti. Haiti ukiangalia uongozi umeporomoka katika ile nchi, lakini wale watu wamekuwa wakishindana kwa sababu ya mitazamo. Mwisho wa siku ukiangalia ni magenge ya kiuni ambayo yameundwa kwa ajili ya kutafuta maslahi zao, na mpaka imefikia hatua zile nchi hazitawaliki. Lakini ukirudi kutafuta historia, kwa mfano nchi kama Haiti, wao walikuwa ni wakaidi sana. Injili zinapohubiriwa walikuwa wakiwabeza wahubiri. Kumbe majibu ya maisha ya watu hayako kwa wanasiasa, hayako kwa mtu, yapo kwa Mungu. Wangeliweza kulitia jina la Bwana, Mungu angetengeneza mfumo ulio mzuri. Sasa ashukuriwe Mungu aliyetuweka katika nchi ya Tanzania. Watanzania wengi Mungu amewasaidia, amewapa neema ya kuweza kuelewa. Sisi tusio watu wa kukurupuka. Simama, sikiliza, litie jina la Bwana ili usije ukajichanganya, kwa sababu kibibilia Yesu alisema adui yetu sisi ni shetani. Unaposoma Mathayo 5:44 mpaka 45, Yesu anatoa mwongozo wa neno hili. Hebu ngoja tuangalie kisha nikuchanganulie. Rudi kwenye Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5. Tuangalie maandiko haya. Mathayo 5 tuangalie mstari wa 44 mpaka 45. Dennis, umepata kwenye Biblia yako? Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 mpaka mstari wa 45. Hebu soma maandiko hayo. Basi hebu ngoja nisome kuanzia mstari wa 43. Anasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Mimi lakini nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa kama wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. 46 Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, hao hawafanyi hayo hayo? Maneno haya yalikuwa ni ya Yesu Kristo. Alijua katika ulimwengu tulio nao kuna taasisi, kuna vikundi vitasimama kuwachanganya watu wa Mungu ili kuweza kuwagawa. Sasa lengo la Mungu anataka turudi tusimame katika kusudi. Amen. Sisi kwa kuomba tunaamini majibu mazuri yanaweza yakapatikanika kwa Mungu. Amen. Rudi kwenye Mithali sura ya 21 mstari wa kwanza. Kuna jambo hapa nataka nikuoneshe mtu wa Mungu ambalo limefichika sana na watu wengi hawalijui jambo hili. Lakini pia ninaomba Mungu akusaidie mchana wa leo uweze kulielewa. Mithali sura ya 20 mstari 1 wa kwanza asema, moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji huigeuza popote. Acha kuja daima katika ibada, maana yake unamshinikiza Yesu atende jambo la aina fulani. Na bahati mbaya sana Mungu hatumpangii. Nimewahi kukutana na familia moja, wakaniambia, mchungaji, sisi imefika tu tumetumika muda mrefu mpaka tumekata tamaa. Ehe, afu kuna mmoja aliongea sababu za kijinga kabisa. Hizi naomba tu niziweke wazi. Akasemaje? Nikasema hebu niambie. Akasema toka sisi tumeingia kwenye upinzani, kila tukiomba chama chetu kishinde, akishindi inashinda CCM. Kwa hiyo ina maana je, huyu Mungu ni wa CCM tu? Akasema tumeacha kusali. Nikamwambia jehanamu inawangoja. Haleluya. Ni sababu ambazo kwa Mungu haziingia akilini. Sasa sijajua wewe una sababu gani ambayo inakusababisha pia ushindwe kusimama vizuri na Mungu. Yehova tusaidie katika jina la Yesu. Mungu anachokitaka ujiachilie 100%, alafu yeye mbele ya safari utaona majibu. Aliwaambia wale wakoma, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Biblia hapa imeficha, yamkini pengine makuhani walikuwa mbali. Alitaka aone utii wao wa neno la Mungu. Je, watajitoa kiasi gani kutembea kwa muda mrefu?
Walipochukua hatua, wamefika katikati ya safari, Mungu akaachilia muujiza. Ili Mungu afanye kwako, anaangalia utii, lakini pia namna gani unapokea maelekezo kutoka kwake katika jina la Yesu. Haleluya. Uhakika kuna baadhi ya vitu ambavyo yamkini pengine ulikuwa unatamani vionekane katika maisha yako vitatokea. Na hata wale ambao pia wanatufuatilia mtandaoni, mahali popote pia pale walipo, nataka wazingatie jambo hili ambalo ninawaelekeza. Amen. Na nisema Yesu ukumbuke ndio kielelezo. Na tumeona pia wakati mwingine katika shughuli zake za mwishoni mwishoni alikuwa akijiepusha kabisa na watu, akienda mahali pasipokuwa na watu ili kuomba. Huyo ni nani? Ni Yesu. Unaposoma Luka 5:15 mpaka 16, anasema lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika kama makutano mengi wakimsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepusha, akaenda mahali pasipokuwa na watu ili kuomba. Kwa sababu kumbuke, Yesu Kristo kwa nini alifanya vile? Alikuwa anataka kulifundisha kanisa namna linavyopaswa kufuata njia yake yeye. Makutano yalikuwa ni mengi yanamzunguka, watu wanaombewa wanapokea miujiza mikubwa, lakini bado wale watu katika makutano alikuwa akichoropoka, anajitenga kabisa nao, anarudi kwenda kwa Mungu. Na maana yake ni kwamba Mungu anachotufundisha ni nini hapa? Kila jambo linalofanyika katika maishani mwetu tusijitukuze, lazima tumtafute Mungu. Ingekuwa ni mtumishi wa leo anasema maelfu ya watu hawa wamenikusanyikia, ngoja nimalize. Lakini Yesu anaonyesha mfano. Alikuwa akitenga muda akitazama makutano, ni kama vile Sulemani akasema, Bwana nipatie hekima, nijue namna ya kuingia na kutoka katikati ya watu ambao umewaumba. Kwa Yesu Kristo alikuwa analiachia kanisa kielelezo. Kuna baadhi ya vitu vinavyotendeka tusijitukuze, lazima turudi tena kwenda kumtukuza na kumshukuru Mungu. Maandiko yasema Yesu akawa anajitenga, anaondoka. Wale watu wanasubiri pengine watuwekea mikono, wanashangaa ghafla Yesu haonekani. Na maandiko yasema ndipo habari zake zikazidi kuenea, mtumishi wa Bwana. Yesu huyo ambaye pia alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo tunaona sasa ndipo hapa wale wanafunzi wakajua kabisa wasipojifunza namna ya kuomba hawataweza kupasua. Na wakaja kugundua ni kwa nini Yesu alikuwa anaomba mpaka machozi ya damu yanatoka. Unaposoma Luka 22 mstari wa 4 inasema, naye kwa vile alivyokuwa katika ziki alizidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakadondoka katika nchi. Lakini pia tunaona mara nyingine aliwaambia wanafunzi wake waombe wasije wakaingia katika majaribu, halafu yeye akajitenga nao akaenda mbali kidogo ili kuomba. Wanafunzi wake walipojaribu kuomba walishiwa kabisa na maneno hata wakashindwa. Ndipo baadaye wakasema, sasa Bwana utufundishe sisi kuomba. Wakawa wanamtazama Yesu anaomba mpaka machozi yanabadilika na kuwa damu, jasho linamiminika kiasi cha kuweza kujaa mapipa na mandoo. Wakagundua lazima wafundishwe namna ya kuomba. Unaposoma Luka pia 22 mstari wa 49 na 41, akaenda mpaka mlima Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake anasema wakafuatana naye. Alipokuwa mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msije mkaingia katika majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Ukiangalia pia kwenye Biblia yako Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 41, tutausoma kwa sababu muda wetu umeenda. Kwa hapa ndipo wanafunzi wake wakamwambia ni vema na kumwomba Yesu awafundishe jinsi au namna ya kuomba. Kwa hiyo ukumbuke ni makusudi ya somo hili basi sisi nasi kujifunza namna ya kuweza kuomba. Kumbuka Yesu Kristo alikuwa ni mwombaji namba moja na ni kielelezo cha mtu aliyeokoka. Na mtu aliyeokoka ikiwa kama hatakuwa sio mwombaji hawezi akafika mbali katika maisha yake ya kiroho. Amen. Lakini sasa tukaangalia kuna vituko katika kuomba, lakini pia Biblia inatufundisha nini? Je, tuwe namna gani tunapoweza kuomba? Watu wengi wanafikiri katika kanuni za kuomba ambazo zipo katika eneo moja, lakini leo nataka tuangalie njia tofauti ambazo tukiweza kuomba na majibu yanaweza kupatikanika. Amen. Unaweza ukajiuliza, kwa sababu ninajua huko tunakoishi tunakutana na watu wa dini tofauti, wametofautiana namna ya kusali au namna ya kuomba. Unaweza ukashangaa kamjadala kanazuka, kakauliza nyinyi mnavyoomba mnaombeje? Ninakumbuka pia hata tulipokuwa tunaingia katika maeneo haya, tulipokuwa tunaanza huduma yetu ya maombi ya usiku, kabla pia hatuna taa, tulikuwa tukitumia vitochi hivi ambavyo mwanga wake sio mkubwa sana. Kwa mtu akipita kule nje anasikia watu wanaomba. Lakini pia kuna baadhi ya majirani ambao hawana hekima, wao wajua sijui kitu gani kinafanyika. Siku moja nikakutana Na balozi mmoja ambaye hana hekima akasema, "Pastor, nimekufuata. Hivi pale mnafanyaga maombi aina gani?" Nikamwambia, wewe hauna akili, kwa sababu wewe ni kiongozi wa jamii. Kama kuna kitu una doubt, ni vizuri ukachukua hatua ya kufanya upelelezi, kwani ile milango inafungwa, si uje moja kwa moja uone nini kinafanyika. Haleluya! Kwa nikaja kugundua ni mbinu ya shetani kupeperusha habari mbaya, na tunapoomba sisi tunakuwa tuko open, na ndio maana kila mmoja anakaribishwa, wako wageni, wako wenyeji wanaokuja mahali hapa kuona pia namna gani tunalitia jina la Bwana, kwa sababu wao wamekaa katika upagani muda mrefu na mawazo yao ni machafu machafu, wanawaza ndani ya kanisa panafanyika mambo machafu, na kama kuna habari hizo Ibilisi alikuwa amepanga kuzieneza, zishindwe katika jina la Yesu. Sisi tunachokifanya ni kazi ya Mungu. Haleluya! Kwa nikaambiwa utakuwa ni kiongozi mpuzi. Na mimi mtu anaponijia kunifanyia research kwenye mambo ya Mungu, asipokaa vizuri, aongee vizuri mambo ya imani, lakini akija kwa namna ambayo anafikiri yeye atapata majibu kulingana na vile anavyotaka. Kwa sababu pia ukumbuke, wokovu sio ujinga. Hii elimu ambayo Mungu ametupa anataka tuitetee katika hali na mali. Anasema hata sasa mkufanya vita hata katika kumwaga damu. Kuna baadhi ya watu ambao ni mawakala wa kipepo katika ulimwengu wa roho. Hatutapigana katika mwili. Kuna baadhi ya watu wakiondoka katika mwili wakafa, maisha yako yatatoka wewe. Na ndio maana pia Uzia anasema katika mwaka wa Bwana, baada ya yule mfalme kuondoka, kumbe alikuwa ni kizuizi. Unakuta kuna tuzee fulani tumerisishwa mbinu za kichawi, tumekaa katika maagano, tunazuia maisha ya mume na mume wako, mshindo kupenyeza. Ukija katika maombi na kuzijua siri hizo, kuna baadhi ya watu tutapigana nao katika ulimwengu wa roho mpaka milango ifunguke katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa maombi ni vita, sio jambo jepesi. Mimi nikija hapa mchana ninatafakari vitu vingi, siangalii katika jicho la aina moja, kwa sababu lengo la Mungu anataka watu wafurahie maisha katika ulimwengu huu tulio nao. Hiyo siri huwezi kujua ni mpaka ujitoe kisawasawa kwa Bwana. Haleluya! Kwa hiyo sasa, je, tunavyoomba tuwe katika namna gani? Zipo njia sita nitakutajia na maandiko yake sitazifafanua. Wewe unayeandika. Je, tunapoomba tuwe katika hali ya namna gani? Namba moja, kupiga magoti. Haleluya. Njia namba moja, kupiga magoti. Nitakutajia maandiko, sitasoma. Namba moja, kupiga magoti. Ima, umenipata vizuri? Nataka elimu ya kuomba ikae kichwani mwako. Wale jamaa wanaozuia riziki zako lazima watandikwe katika ulimwengu wa roho, afu wewe upenye. Kwa njia namba moja, kupiga magoti. Andika Luka 22 mstari wa 41. Maandiko haya utayasoma kwa wakati wako nyumbani. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Daudi tunakwenda kumwangalia kwenye Zaburi 95 mstari wa 6. Stefano, Matendo ya Mitume 7:60. Pia na Petro kwenye Matendo 9 mstari wa 40. Hatutasoma maandiko haya, muda wetu umefanyeje? Umekimbia. Ila tu nitaomba tusome andiko moja, Zaburi 95 mstari wa 6. Zaburi 95, tuangalie tu hili moja, mstari wa 6. Andiko hili litawakilisha maandiko mengine. Asema, njoo tukuabudu, tukusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Amen. Nimeona nikuchukulia andiko hili moja. Kupiga magoti, nisikilize. Haleluya. Ndio maana kule kwenye dini wakagundua, wakafahamu kabisa kupiga magoti ni agizo la Mungu. Ila kwa kuwa wakajua watu wengi ni wastaarabu, akitoka kanisani hataki aonekane amechafuka. Lakini Biblia inatuagiza, kwa mfano kama hapa, kuna wakati mwingine ukija, Mungu anataka upige kabisa magoti namna hii, alafu unyenyue mikono yako juu. Ibada hii alifanya Danieli, ibada hii alifanya Stefano, na Mungu akamfungulia kule juu mbinguni. Amen. Kupiga magoti ni ishara ya kuonesha una surrender mbele za Mungu wako. Kuna wakati mwingine pia watu wamefundishwa kuomba kistaarabu, kupiga tu alama ya namna fulani, anasema basi katika jina la Yesu hicho kitu hakipo. Amen. Kwa zote hizi ni mbinu ambazo Ibilisi anazitumia kuwafanya watu wasiwe ndipo kwenye kuomba.
Tuko pamoja? Sasa na ndio maana pia watu wengine wanaogopa sana kuja kwenye makanisa ya kilokole. Hajaweza ukashangaa pengine roho ameshuka, alafu umepiga suti akataka ugaragare namna hii. Anasema nikitoka pale itakuweje? Umekuwa umekuja mbele za Mungu wako, mtu wa Mungu. Na ukumbuke, ili kushinda hayo tunapaswa kukishinda kabisa kiwango cha aibu kwa kiwango cha hali ya juu. Amen. Njia ya pili, kupiga magoti na kukunjua mikono kuelekea juu. Wafalme wa Kwanza, kuna mtu anaitwa Sulemani, tutakwenda kumwangalia kuna namna gani alipiga magoti na Mungu akamjalia mpaka leo ni mfalme ambaye tunasoma habari zake. Kupiga magoti, kukunjua mikono kuelekea juu. Amen. Stefano tumeona kwenye kile kitabu cha Matendo, lakini pia hapa nataka sasa tuangalie Sulemani. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 54. Wafalme wa Kwanza sura ya 8, andika mstari wa 54. Lakini pia Nyakati wa Pili mstari wa 6 mstari wa 13. Na kuna mtu anaitwa Ezra alipiga magoti lakini pia akakunjua mikono kuelekea mbele za Bwana. Ezra 9 mstari wa 5. Njia ya tatu nisikilize. Kuinamisha kichwa. Kuinamisha kichwa ni hatua pia kuonesha namna gani unasalenda mbele za Bwana. Amen. Ibada hii aliweza pia kuifanya Musa unaposoma Kutoka 4 mstari wa 31 na Mwanzo 24 mstari wa 26. Kuinamisha kichwa. Unaweza ukashangaa pengine umekuja katika ibada ya maombi, umekaa kwenye kiti au umesimama au umepiga magoti. Mungu akakuamuru uinamishe kichwa. Sasa mambo yote hayo unaweza ukajiuliza, kule mbele nitakwenda kukufundisha na maana gani. Amen. Andika Mwanzo 24 mstari wa 26 na Kutoka sura ya 4 mstari wa 31. Njia ya nne nataka niishie hapa leo. Njia ya nne, kuanguka kifulifuli na uso kugusa ardhi. Unaweza ukashangaa ni maombi ya namna gani hayo? Kuanguka kifulifuli na uso kugusa ardhi. Hizi zote njia ni sahihi mbele za Mungu. Itategemea upo katika wakati wa aina gani na Roho Mtakatifu anasema nini na wewe. Amen. Wakati mwingine pia unaweza ukatoka kutoka kusema na Mungu wako. Mungu akasema nataka ugaragare chini ujiinamishe kabisa katika ardhi ili upate kusema pamoja nami. Lakini unaweza ukashangaa ghafla leo nakwambia nikitoka ibadani ndio nikaneje kwa watu. Wakati mwingine Mungu anataka aone kiwango chako cha kusurrender kikoje. Kama ambavyo pia tunaona Esther anamwambia mjomba wake Mordekai kwamba ili pia anaweza kupata kibali kwa mfalme inabidi mkubali kufunga na kuomba na nguo zenu zote muweze kupaka majivu ili mfalme aweze kusikia majibu. Sasa leo tumekuwa na ustaarabu sana hata kanisani namna kusifu. Sikiliza nikwambie, hizi sifa ambazo zinapigwa haitakiwi ziimbwe kistaarabu. Tunapoingia kwenye ibada ya sifa ni mojawapo ya silaha kuweza kumshambulia shetani. Kuna mtu unakuta anapiga makofi namna kama anaona sio fulani naye. Yaani kwenye kuimba lazima ujiachilie. Maandiko yanasema kwamba Daudi alisifu mpaka nguo zake zikaja zikatoka. Kule mbele tutakuja kwenda kuona kwenye kitabu cha Nyakati watu ambao walisifu na uwepo wa Mungu ukashuka katika ile ibada. Na uwepo wa Mungu uliposhuka, maandiko yanasema makuhani hawakuweza tena kulihudumia lile kanisa kwa sababu Mungu mwenyewe alianza kufanya operation. Wakaanza kushangaa viwete wanatembea, wakaanza kushangaa vipofu wanaona, wakaanza kushangaa watu wanafunguliwa. Ile ndio ibada ambayo Mungu alikuwa anaitaka. Sasa leo bado pia kanisa tumeingiza udunia mwingi na ustaarabu. Haleluya. Tuko pamoja. Na ndiyo maana nilishawahi kukwambia kwa vipindi ambavyo nilikuwa nafanya redioni, nikiingia kwenye maombi hapa jioni, kuna watu wengi walikuwa wanapita na magari wanakuja kusurvey. Pastor John, where is the place anakofanyia ibada? Haleluya. Kwa mtu akicheki akiangalia gari yake, afu akicheka je kama anataka kupinduka namna hii, hajui ndio palipo na siri hapo. Haleluya. Haleluya. Kumbe Mungu anataka yeye awe sehemu ya kuandika nini? Historia. Yesu akasema mambo haya walifichwa wenye hekima ya kidunia, nimewafunulia watu ambao kina tuntufi waliojua siri hii. Kwa sababu imani lazima ionyeshe chanzo, imani lazima itengeneze historia katika jamii, imani lazima ithibitishe mnakoelekea. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe hao watu wameshaasiliwa na kule kwenye dini.
Na ndio maana pia unaposoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 17, wakati Paulo mtume anapita kwenda kuhubiri kule na kule, akasema nikaona mahali katika madhabahu yenu pameandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Akasema mimi leo nataka nihubirie Mungu huyo. Na maandiko yasema watu yale yalikuwa ni majengo makubwa na yanatisha. Alafu na watu wamefundishwa namna ya kutembea katika namna ya kisaikolojia. Mtu anapopeleka, kwa mfano kama mchungaji anakuja madhabahuni, lazima awe na timu ya watu watatu au wanne wameongozana, wamevaa nguo za aina tofauti na kafimbo kanaongoza. Sasa mtu anayetazama na namna hii anaona watu kumbe kweli wana Mungu, kumbe ni uigizaji mkubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ibada zinatengenezwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe bado tunayo kazi kubwa. Ashukuriwe Jehova, anakuinua wewe kuwa jasiri wa imani ili uandike historia katika jina la Yesu. Na ndivyo maana Paulo anaongea maneno haya kwenye Warumi 1:16, anasema sionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu na kupona katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mwambie jirani yako, njia tulio nayo ni sahihi ya kutufikisha kule ambako Mungu anataka ajitukuze, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutajifunza namna ya kulitia jina la Bwana ili majibu yaweze kutokea katika jina la Yesu. Haleluya. Na njia ya tano, kusimama. Hiyo ni njia ya tano, kusimama. Andika Marko 11 mstari wa 25. Hapa tunamuona Yesu mwenyewe. Na Luka sura 18 mstari wa 11. Dakika zangu zimekimbia kimbia, mtu wa Mungu. Lakini njia ya mwisho, kusimama na kukunjua mikono kuelekea mbinguni. Hii ni njia ya mwisho, sura ya 6. Kukunjua mikono na kuelekea mbinguni. Kwa sababu muda wetu umeenda, sitavifafanua sasa hivi vitu. Amen. Kwa hiyo nisikilize. Baada ya hili eneo, Mungu akitusaidia wiki lijalo, tutakuja sasa kuangalia kipengele hiki ambacho ni cha msingi sana. Nisikilize. Je, kuomba kwa sauti kubwa sio sahihi au ni sahihi? Si ndio? Hao ni maswali ambayo tunaweza tukaja kujiuliza. Lakini pia tutakuja kuangalia kuwa na hekima katika kuomba. Sawa? Lakini jambo la tatu tutaangalia, je, katika kuomba mtu akipungukiwa na hekima afanye nini ili pia Mungu aweze kumsaidia namna ya kuweza kuomba. Amen. Lakini kuna mambo matatu ambayo tutayajadili. Sisemi tutafundishana. Katika mambo matatu hayo tutakwenda kuangalia aina ya maombi yenye kukwaza na kuleta utata katika jamii. Kanisa lisipojua vitu vya aina hii, mnaweza mkasema mnafanya maombi, kumbe mnakwaza jamii, afu Mungu asilete nini? Majibu. Kumbe inatakiwa tuwe na kiwango cha kuelewa cha kutosha. Amen. Katika ile eneo kuna mambo matatu ambayo watu wengi wamekuwa wakiletea shida. Jambo namba 1, makanisa yanaweka vipaza sauti juu kabisa kule, kama wenzetu kwa baba mdogo. Mwae kuiona hiyo? Haleluya. Jamani, tunachokiangalia ni nini? Ni Biblia. Kwa mfano kama sisi tunakubaliana, naweka likipaza sauti hapo juu na kwa likubwa. Amen. Alafu mtu anakaa anaomba pale, anapiga kelele mji mzima. Yesu alisema ole wake anayekwaza na anaye kwazika. Kwa hiyo lazima pia tujifunze hekima ya kuweza kuomba kama kanisa. Leo kumekuwa na ushindani wa kijinga, utasikia bwana, si kanisa letu tumeweka kipaza sauti juu, alafu mnavoomba tunaombea walevi, alafu wanawasikiliza, wakiwasikiliza sema ah, washenzi wakubwa, ndivyo wanavyoombaga hivi hao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna hekima namna ya kuweza kuomba. Lakini jambo la pili tutakwenda kuangalia maombi ambayo si hekima, ni maombi aina gani? Lakini jambo la tatu tutakwenda kuangalia mtu mwenyewe, wewe unakuwa umefundishwa namna gani ili uweze kujifunza namna kuweza kuomba. Andiko la mwisho la tahadhari. Unaposoma Mathayo 7:6 asema msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakakanyaga chini. Anasema wasije wakakanyaga chini ya miguu yao wakageuka na kuwararua. Amen. Hivi vitu mimi nimekwisha kuviona. Kuna mahali fulani walokole walikuwa wanataka lile eneo waweze kulinunua. Sasa nisikilize, maombi ambayo walikuwa wanaomba, wanasahau kama kwenye yale makanisa pia hata ndugu watu aina tofauti wanapitaga pale. Wakaanza kuomba maombi mabaya haya kwamba Baba, tunaomba huyu mzee umuondoe ili tumiliki hapa. Kwa Jina la Yesu. Alafu na kiongozi amechechema tena, tutafunga na kuomba. Walipopata hivyo akasema, nyinyi ni wachawi wakubwa, ondokeni hapa. Kuna mtu hajanielewa. Haleluya. Kumbe kuna namna ya kuweza kumwomba Mungu. Si ndio? Tunajua kazi ya Mungu inahitaji nini? Mane, sema mane. Kwamba Mungu afungulie milango akina Antoni wawe mabilionea. Ili mwisho wa siku tukipata eneo hata kama anauza milioni 100 tukeshi ili tuweze kumtukuza Mungu. Maombi gani ya kuweza kuomba mtu afya umiliki? Si ni uchawi huo? Hey, haleluya. Alafu na watu wameaminishwa kabisa hivyo, unakuta wananena kabisa, Baba katika jina la Yesu, jasho limefika mpaka hapa. Mungu akisikiza anaona kabisa hawa washenzi wananipigia kelele. Hakunaga maombi aina hiyo. Haleluya. Kwa vitu vyote hivi lazima tujifunze. Amen. Hekima ni ya msingi sana. Nimalizie pia na ushuhuda nilikuwa nimeongea wiki iliyopita. Binti moja kule Matamba alifundishwa vibaya namna ya kuomba. Alikuwa anahitaji sana kupata mume. Sasa akawa anaenda kule kwenye yale wanaogema gema yale mamianzi yale, anajificha kule usiku. Anaanza kuomba kwa sauti, Mungu nimechoka na ninahitaji unipatie mume tena ambaye yuko kwa sasa. Kumbe wakati alishindwa kutumia nini? Hekima. Kumbe mgema milanzi alisikia dada anavyoomba, kumbe alikuwa anampigia hesabu siku zote. Zikapita kama wiki, akaja akachonga gumwanzi kukubwa, afu mbele kule akaweka lidude ambalo linapaza sauti. Sasa wakati binti amekazana kuomba, akasema Mungu amesema unajibu, nahitaji majibu kusikia sasa hivi. Akasema fulani fulani, sikia, nimesikia maombi yako, nimekuandalia mume, kesho majira kama hayo wende utakutana naye mahali fulani. Kumbe jamaa tulisikia jinsi anavyoomba. Yesu asema msitupe lulu mbele ya nini? Akadondokea mikononi mwa muhuni. Akasema unaona walikuwa wasipokuwa na hekima. Akamchezea dada watu, mwisho wa siku biashara ikaishia pale. Alifungua mlango. Lakini pia kuna namna ya kuweza kuomba, kutengeneza maombi yako kimya kimya. Haleluya. Kwa Mungu atusaidie, ndipo utakapogundua hili somo ni la muhimu sana. Sijajua unapita katika changamoto aina gani. Huko mahali unafanya biashara na watu wabaya, lazima ujifunze namna ya kuweza kuomba. Amen. Kwa hiyo haya yote tutayangalia mbele kwenye ili somo letu. Sawa, mtu wa Mungu. Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo tunapaswa kuvielewa. Lakini jambo lingine ambalo tutakwenda kujadili, sanamu katika maombi na kuombea wafu au kuombea watakatifu waliokufa eti watuombee. Mfano kama vile unasema mama wa Mungu,